La maljaa min Allahi illa Allah. Anasema kwamba neno hili na siri yake ndio inayomfanya malaika anakuwa na power na uwezo wa kuruka kutoka mbinguni, anashuka ardhini, anatoka ardhini anaenda mbinguni. Usiri wa hili neno. Billahi samil alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallama wa ba'du. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu yangu, kwanza kabisa ni kuombe usiache kusubscribe katika chaneli yetu, kukomenti, kuteremsha ujumbe chini ya video hii. Itatupelekea kuona kwamba tuko pamoja katika masomo yetu na katika darasa zetu insha Allah. Leo tutasoma somo adhimu na somo kubwa. Ni somo kubwa. Kwa nini ni somo kubwa? Kwa sababu tutaishi na maneno ambayo wallahi yoyote yule atakayeishi na atakayeatamka maneno haya, basi atakuwa na jambo katika ulimwengu na atakuwa na kitu katika ulimwengu. Kwanza kabisa, man tamassaka bihadhihi alkalimati naja min jami'i albalaya, atakayetamka maneno haya basi kwanza kabisa ataokoka kutokana na matatizo karibia yote isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala katika kadari zake na kudura zake. Atakayeshikamana na kuishi na maneno haya, basi huyo atakuwa ni mwenye kuokoka na maneno au na matendo au na mabalaa karibia yote. Ndugu yangu, tutaishi na hadithi miongoni mwa hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallama. Hakika kurogwa kupo, kurogwa kupo na hasadi, husda, lakini pia na mabalaa mbalimbali na chuki mbalimbali na mambo mbalimbali yanayotokana na kibinadamu, yanayotokana na kijini. Sasa nataka tuishi na haya maneno na tusikilize vizuri kwa kuzingatia darasa hii uweze kupata kitu muhimu ambacho kitakusaidia katika mustakbali wa maisha yako na maisha yako. Kumbuka ndugu yangu, tuko katika ulimwengu ambao ni wa majanga na ulimwengu ambao ni wa matatizo mengi sana. Man qala bismillahir rahmanir rahim, hadha hadithun sahihun sarihun, ni hadithi iliyokuwa sahihi. Yoyote yule mwenye kusema bismillahir rahmanir rahim wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyul azim 10 marati, atakayetamka maneno haya bismillahir rahmanir rahim la haula wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyul azim mara 10, atakayetamka maneno haya buria min dhunubihi, kwanza kabisa atasamehewa madhambi. Kwanza kiimani, kwanza kabisa madhambi yake atasamehewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kitu cha kwanza hicho. Akishasamehewa anakuwaje? Kayaumi waladatuhu ummihi, atakuwa kama mtu ambaye ndio kwanza amezaliwa na mama yake. Bimaana mtu huyo atakuwa katika hali ambayo hana madhambi. Moja. Maana yake ni nini? Mtoto anapokuwa anazaliwa, kila mmoja anampenda mtoto kwa sababu hana machafu, hana nongo, hana yani, anakuwa na mvuto. Haijalishi mtoto huyo ni wa namna gani na wa mazingira gani, kila mmoja atakuwa anampenda. Kipee ukimuona utapenda kumshika, utapenda kumchekesha. Maana yake ni kwamba wewe utakuwa ni mwenye kupendwa. Ndiyo maana yake katika upande mwingine. Atakayesema bismillahir rahmanir rahim wala haula wala quwata illa billahi al-aliyyil azim, hayo ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallama. Lakini pia la kwanza hilo, wa aufa min 70 balaya min balayati dunia, mtu huyo ataondoshewa mabalaa zaidi ya 70 miongoni mwa mabalaa ya duniani, mabalaa mengi ya duniani Allah atakuondoshea zaidi ya mabalaa 70 katika mabalaa. Waqala sallallahu alayhi wasallam, Kisha Mtume akasema ya kuwa akthir au akthiru min qawli la haula wala quwwata illa billah, kithirisheni sana, fanyeni kwa wingi sana kutamka la haula wala quwwata illa billahi al-aliyul azim, wala maljaa min Allahi illa Allah. La haula wala quwwata illa billah wala maljaa min Allahi illa billah. Atakayetamka hivyo, kashafa Allahu lahu 70 baban min dhurrin, Allah subhana atamuondoshea yeye, atamuondoshea mtu huyo milango 70. Katika riwaya nyingine atamuondoshea milango 70 inayotokana na madhara. Yani milango ile inakuwa inazibwa, dhara lolote lile, balaa lolote lile, mtihani wowote ule na changamoto haiwezi kuingia katika mlango huo unapokuwa umesoma na umedili na maneno haya la haula wala quwata illa billahi al-aliyul azim, wala maljaa min Allahi illa Allah, wala malja min Allahi illa Allah. Milango ile inakuwa inafungwa, shari yote haiwezi kuingia isipokuwa kheri peke yake. Hayo ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini akasema adnaha, na miongoni mwa ndogo yake katika hayo mambo mabaya, alfaqru, ufakiri, bimaana ya kwamba ufakiri pia Allah atakuondoshea kwa kutamka la haula wala quwata illa billahi la maljaa wala maljaa minallahi illa Allah. Ukatamka hayo maneno, ufakiri pia Allah anakuwa ni mwenye kuondosha. Mtume anasema ni miongoni katika ndogo yake ni afakru. Kwa hiyo ufakiri kwa mujibu wa maelezo haya ni sehemu katika changamoto pia. Ni sehemu katika changamoto, na ndio maana Sayyiduna Umar katika dua yake alipokuwa akisema Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar, asema wa min fitnatil faqri, miongoni mwa fitina za ufakiri. Kwa hiyo ufakiri ni kitu kibaya. Kwa hiyo unapokuwa unazungumza haya, Mwenyezi Mungu anakuwa anakusaidia na anakuondoshea. Hii ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Waqala sallallahu alayhi wasallama, pia Mtume akasema man qala la haula wala quwata illa billahi al-aliyyil azim, atakayesema la haula wala quwata illa billahi al-aliyyil azim, kana dawaum min tis'i au min tis'ati wa tis'ina da'in, atakayesema la haula wala quwata illa billahi al-aliyyil azim, basi jambo hilo na neno hilo linakuwa ni tiba kwake yeye ya nini? Maradhi 99. Ni tiba inayoenda kutibu maradhi 99. Maneno ya Mtume. Sasa nataka tuone kidogo usiri wa hili neno la haula wala quwata illa billahi wala maljaa minallahi illa Allah. Anasema katika riwaya, miongoni mwa riwaya ambazo zimechukuliwa na kunukuliwa kutoka kwa Mtume, hii sirru qaulu la haula wala quwa, miongoni mwa siri za hili neno la haula wala quwa, ma yanzilu malakum minas samaa, hateremki malaika yoyote yule kutoka mbinguni anapokuwa anateremka katika ardhi hii, wala yasuudu, na wala hatoki ardhini kwenda mbinguni. Yani kile kitendo cha kupaa malaika kutoka mbinguni akashuka hapa ardhini, akatoka ardhini akaenda mbinguni, kitendo hiki anasema illa bila haula wala quwata illa billahi al-aliyyil azim, wala maljaa minallahi illa Allah. Anasema kwamba neno hili na siri yake ndio inayomfanya malaika anakuwa na power na uwezo wa kuruka kutoka mbinguni, anashuka ardhini, anatoka ardhini anaenda mbinguni. Usiri wa hili neno la haula wala quwata illa billah. Ndugu yangu, kwa nini unashindwa? Kwa nini huishi? Unashindwaje kuishi na kutamka neno hili? Tamka neno hili kuanzia sasa, pale ambapo unapokuwa unasikia darasa hii, kisha baada ya hapo uweze kuona maajabu yake Rahmani Allah tabaraka wa taala. Wabillahi tawfiqi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na kupendeni nyote kwa ajili ya Allah.